Urusi ni mojawapo ya nchi zilizo na nguvu za kivita duniani. Imepita sasa mwaka mmoja tangu Urusi ivamie nchi ya Ukraine. Mavamizi haya yakiongozwa na rais wao Vladimir Putin.
Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина.
Lakini haya hatutazungumzia leo, ila tutazungumzia mojawapo ya madikteta hatari kuwahi kutokea Urusi. Anafahamika kama Joseph Vissarionovich Stalin. Tabia zake vinaambatana na mwenzake Benito Amilcar Andre Mussolini ambaye alikuwa dikteta wa Italia. Kama tu Benito, Stalin alipenda vita shuleni licha ya kuwa mwerevu darasani. Alizaliwa mwaka 1878 mwezi wa Disemba tarehe 6. Alihudumu tangia mwaka wa 1924 mpaka kifo chake mwaka wa 1953. Alitokea nchi ya Georgia katika mji wa Gori, wakati huo ikiwa mojawapo ya nchi iliyokuwa imejumuika kutengeneza Urusi. Stalin alikuwa mwanawe wa kipekee wa Vissarion pamoja na Yekaterina. Babake alifanya kazi kama fundi wa viatu katika duka moja alikokuwa ameajiriwa kabla ya kuwa mraibu wa tembo, jambo ambalo lingemfanya awapige Stalin pamoja na mamake. Yekaterina mamake Stalin waliondoka makwao kutokana na kutoweza kustahimili vichapo alivyopata kutoka kwa Vissarion. Baada ya kuhangaika kwa nyumba ya kukodisha, walihamia katika nyumba ya rafiki wa familia Baba Christopher. Mamake Stalin alifanya kama mfanyikazi ili aweze kumudu kumlipia Stalin karo. Akiwa katika shule ya Orthodox Gori, Stalin angejipata matatani baada ya kuhusika katika vita na wanafunzi wenzake, ingawa alikuwa amebobea katika masomo yake. Joseph Stalin alionyesha talanta katika uchoraji, mchezo wa kuigiza, kuimba na hata uandishi wa shairi. Akiwa na miaka 12 alipata ajali na akaweza kupata ulemavu katika mkono wake wa kushoto. Akiwa na miaka 22 alianza kazi kama mtaalamu wa hali ya anga na hata kupata wafanyikazi waliomfuata kupanga mgomo nao, ingawa haikufaulu kwani maafisa wa polisi walijua mpango huu na walipojaribu kumkamata, Stalin alitowekea mafichoni huku akilala nyumba tofauti tofauti za kukodi. Januari mwaka 1905 serikali ilitekeleza mauaji dhidi ya waandamanaji katika mji wa St Petersburg, waathiriwa wakuu wakiwa wametoka mji wa Georgia, sehemu Stalin alizaliwa. Wakati huo Stalin alikuwa mji wa Baku ambapo vita ilitokea dhidi ya Armenia na jamii ya Azeris, ambapo watu wasiopungua 2000 walipoteza maisha yao. Stalin alizindua kundi la waasi la kumtatiza Baku baada ya kujitokeza na kulaumu Wayahudi na Armenia kwa vifo vilivyotokea. Kundi la Stalin lilivamia polisi na kuiba silaha za kivita wakishirikiana na kundi la Menshevik ili kukabiliana na vita ya mara kwa mara kule Georgia. Uongozi wa Stalin ulianza kuonekana alipoteuliwa kama mwakilishi wa kongamano la Bolshevik katika mji wa St Petersburg. Katika kongamano hili Stalin alipatana na Lenin kwa mara ya kwanza, ambapo aliwakilisha maslahi ya chama cha Bolshevik kabla ya Lenin kumwambia Stalin awakilisha maslahi yake kwa bunge, jambo ambalo Stalin aliona ni kupoteza wakati kupitia bunge. Kwa kisiri Stalin aliendelea na wizi ili kufadhi kundi hili. Mwaka mmoja baadaye Stalin alifunga ndoa na mwanadada aliyekuwa akifahamika kama Kata katika kanisa la Orthodox na kisha kubarikiwa mtoto mvulana kwa jina la Yakov. Baada ya kuhudhuria mkutano katika mji wa London kama kiongozi wa Bolshevik, alirejea mji wa Tiflis ambapo alipanga wizi wa pesa za benki mwezi wa Juni mwaka 1907 ambapo watu zaidi ya 40 walipoteza maisha yao. Chama cha Menshevik kilimlaumu kwa tukio hili la wizi na likapiga kura kumwondoa katika kitengo kuu cha chama cha Urusi, yani RSDLP au Russian Social Democratic Labour Party, ingawa Joseph Stalin hakutikiswa na malaghai haya. Novemba mwaka huo, mke wa Stalin aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa typhus au homa ya matumbo kabla ya Stalin kumwacha mwanawe na familia ya mkeo mji wa Tiflis.
Licha ya haya, Stalin na kundi chake waliendelea na wizi na hata kuteka nyara watoto wa matajiri ili kupata pesa. Hatimaye alikamatwa na kufungwa katika gereza la Bailov, mji wa Baku. Hata hivyo, aliendelea mkutano na wenzake waliokuwa gereza na hata kupanga mauaji kwa wafungwa walioshukiwa kuwa majasusi. Katika vita vya kwanza, Stalin pamoja na wenzake waliokuwa gerezani walisafirishwa ili kufunzwa mafunzo za kijeshi, japo Stalin aliondolewa kwenye orodha baada ya daktari kumwondoa kutokana na ulemavu wa mkono. Kutokana na uamuzi huu, Stalin alitakiwa arejee gerezani endelee na kuhukumu kwa miezi 4, ila aliomba endelee kuhukumu katika mji uliokuwa karibu. Katika mabadiliko ya uongozi wa Tsar Nicholas wa Pili alipoondolewa kwa ufalme ya Urusi, Stalin aliweza kuchaguliwa na chama cha Bolshevik kama kiongozi wa kuwakilisha chama hiki kwa bunge. Katika uchaguzi wa chama, Stalin aliibuka watatu, Lenin akiibuka wa kwanza. Hii ilikuwa dhihirisho kuu kwamba umaarufu wa Stalin ulianza kutambulika. Kama tu vile shirika la The Standard nchini Kenya iliwahi kuvamiwa na vikosi vya serikali, shirika la uchapishaji la gazeti Pravda ambayo Stalin, Lenin, kundi la Bolshevik walipokuwa wakifanya, iliweza kuvamiwa na vyombo vya dola, huku Stalin akimwepusha kiongozi wao Lenin mpaka eneo la Razliv ili aweze kuepuka mavamizi hayo. Mwaka 1918 Stalin alipewa majukumu ya vyakula katika kipindi cha uhaba wa vyakula nchini Urusi. Katika hali ya kutaka kuonyesha na uwezo wa kuongoza mpango wa masuala ya kijeshi, aliweza kutengeneza urafiki na Clement pamoja na Semyon ambao wangempa msaada upande wa kisiasa na jeshi kutokana na umaarufu wao za kijeshi. Hata hivyo, Stalin alichangia katika kushindwa kwa wanajeshi wa Red Army dhidi ya White Army alipowatuma bila kuzingatia mikakati za kivita. Unyama wa Stalin ulizidi kuonekana alipotoa amri kuuawa kwa waliokuwa pinzani bila hata kupelekwa kotini. Wakati mmoja aliagiza vijiji kadhaa viweze kuchomwa ili mpango wake wa kugawanya vyakula viweze kutosha. Udikteta wake ulizidi kuonekana alipoteuliwa kuongoza vita vya upande wa magharibi ya Petrograd katika vita vya kwanza, na baadhi ya wanajeshi walipoonyesha kutokubaliana naye aliagiza wauawe hadharani. Septemba alipopelekwa upande wa kusini za kivita, alionyesha ukakamavu katika uongozi wake, ingawa hakuwa kiongozi wa kufuata maagizo na sheria, na alipoonywa alitishia kujiuzulu. Kando na udikteta wake, aliweza kupewa tuzo ya Order of the Red Banner katika uongozi wa vita licha ya kupoteza wanajeshi wengi vitani. Mwaka 1924 Lenin aliaga dunia. Stalin alichukua usukani katika matayarisho ya mazishi licha ya mke wa Lenin kutotaka kutokana na mgogoro Stalin aliyokuwa nao na Lenin. Kulingana na mweka hazina wa Stalin, alisema Stalin alifurahia kifo cha Lenin.
Партизаны и партизанки, на вас смотрит весь мир, как на силу, способную уничтожить разбойничьи орды немецких захватчиков. Смерть немецким оккупантам! Да здравствует наша славная Родина, ее свобода, ее
Waliojitokeza katika kumrithi Lenin kama kiongozi ilikuwa ni Trotsky, Zinoviev, Kamenev, Bukharin na Stalin. Baada ya kinyang'anyiro cha uongozi, Stalin aliweza kushinda na kuwa jenerali. Katika uongozi wake maendeleo yaliweza kufanyika kama vile uzinduzi wa mji wa Magnitogorsk, uvumbuzi wa White Sea Baltic Canal, uvumbuzi wa sehemu mapya ya kuchimba migodi. Inasemekana zaidi ya milioni ya watu wenye kipato cha chini walihamia miji tofauti. Katika sheria zake alihimiza ukuaji wa kifamilia na kuweka hatia masuala ya ndoa ya jinsia moja, yani LGBTQ, na pia kupiga marufuku kuavya mimba na hata talaka. Aliweza pia kusaidia nchi ya Hispania pamoja na Uchina walipokuwa nakumbwa na masuala za kivita kwa kutuma wanajeshi. Stalin aliweza pia kuachilia waliofungwa gerezani na makosa madogo madogo na hata kufungua kesi ya watu waliofungwa gerezani kimakosa. Katika uongozi wake aliweza kuwakamata wapinzani na hata kuua watu walioshukiwa kuwa majasusi wa nchi zingine. Mwaka 1953 tarehe 1 Machi, Stalin alipatikana akiwa amezirai chini. Inasemekana alikuwa anaugua cerebral hemorrhage.
Siku 4 baadaye aliweza kuaga dunia kutokana na ugonjwa wa atherosclerosis, ingawa Beria alisemekana kumuua, ingawa ushahidi haukuwa. Kifo chake kilitangazwa tarehe 9 na kisha mwili wake kuwekwa Moscow House of Unions kwa siku 3. Watu wengi walijitokeza kuona mwili wake na hata wengi kupoteza maisha yao kutokana na kusukumana au kipenda stampede. Nchi ya Uchina ilitangaza siku moja ya kumwombeleza kutokana na urafiki wao na Stalin.
Stalin на верность народу, на труд и на подвиги нас вдохновил.
Hii ni historia ya Joseph Stalin. Jina langu ni Victor Ogola.